Taarifa kwa vyombo vya habari na ACTIVISTA Tanzania. Leo tarehe 8 mwezi wa pili 2025, ndugu wanahabari, tumewaita hapa kwa lengo la kutoa taarifa kuhusu mgogoro unaoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, wito wa hatua za haraka na amani ya kudumu katika nchi ya Demokrasia ya Kongo. Ndugu wanahabari, kwa zaidi ya miaka 30 watu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yani DRC, wamepitia mzunguko usiokoma wa ghasia, ukimbizi na uharibifu. Mgogoro unaoendelea Goma na maeneo mengine ni matokeo ya ukosefu wa haki wa kihistoria, hali ya kisiasa isiyothibitiwa na uingiliaji wa kigeni usiodhibitiwa ambao umegeuza Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwa uwanja wa mapambano ya maslahi binafsi. Hii inatia doa dhamiri ya Afrika na dunia nzima, kuanzisha athari na kuzuia mauaji ya kimbari ambayo yalianzia mwaka 1994 hadi unyonyaji wa mara kwa mara wa rasilimali za asili na makundi yenye silaha pamoja na wadau wengine wa nje. Watu wa Kongo wameendelea kuteseka huku dunia nzima ikikaa kimya. Mgogoro huu unaoendelea unajulikana kwa mashambulizi ya kikatili dhidi ya raia, ukimbizi wa watu kwa wingi na ukiukwaji wa haki za binadamu. Si tatizo la Kongo pekee, bali ni janga la Kiafrika linalotishia utulivu wa eneo la Maziwa Makuu na kudhoofisha maendeleo ya bara lote kwa ujumla. Kwa hiyo, linahitajika suluhisho la Kiafrika kuibua upya kwa makundi yenye silaha kama M23 pamoja na kushindwa kwa jitihada za kimataifa kuleta amani endelevu kunadhihirisha hitaji la mabadiliko ya dharura katika mbinu zinazotumiwa ili kusitisha na kuondoa kabisa mapigano katika bara la Afrika na hususan katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Licha ya makubaliano kadhaa ya amani, uwepo wa vikosi vya Umoja wa Mataifa yani UN na jumuiya na jitihada za kikanda, ghasia bado zimeendelea. Jumuiya ya Afrika Mashariki yani East Africa Community na Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika yani SADC zinajaribu kufanya upatanishi na kutumia vikosi vya kulinda amani, lakini hatua hizi hazijakuwa na matokeo yanayotosheleza. Kuibuka tena kwa kundi la waasi wa M23 na kushindwa kwa jitihada za kupokonya silaha waasi hao, makundi ya waasi yanaonyesha haja ya mbinu mpya. Viongozi wa Afrika wanapaswa kuacha maneno matupu na kuchukua hatua madhubuti kwa pamoja kushughulikia mzizi wa tatizo hili. Tunatambua leo tarehe 8 mwezi wa pili 2025 viongozi wa East Africa na SADC wanakutana jijini Dar es Salaam leo kwa ajili ya kujadili mustakabali wa kuleta amani ya kudumu katika nchi ya demokrasia ya Kongo. Sisi kama ACTIVISTA Tanzania tunatoa rai zifuatazo. Moja, tunadai makundi yote yenye silaha yaweke chini silaha zao mara moja, na jumuiya ya kimataifa ihakikishe ulinzi wa raia, na Umoja wa Afrika yani AU unapaswa kuimarisha ujumbe wake wa kulinda amani kwa mamlaka ya wazi na kupokonya silaha wanamgambo na kuwawajibisha wahusika wote wa uhalifu huu. Mbili, East Africa Community na SADC zichukue jukumu madhubuti litakaloratibiwa zaidi katika kutatua mgogoro huu. Viongozi wa Afrika wanapaswa kuweka maslahi ya watu wa Kongo mbele badala ya kushindana kwa ajili ya maslahi ya kisiasa na kiuchumi. Mkutano unaopendekezwa leo kufanyika katika jiji la Dar es Salaam tunatamani ulete mustakabali wa kudumu katika kuboresha amani Afrika, hasa katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tatu, mchakato wa amani ujumuishwe katika wadau wote, yaani serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, makundi yenye silaha, asasi za kiraia, wanawake na vijana. Sauti za watu wa Kongo, hasa wale wanaoathirika moja kwa moja na mgogoro huu, lazima ziwe kitovu cha mazungumzo yote kwa ajili ya maridhiano ya kweli. Nne, uchimbaji haramu wa rasilimali za Kongo ukomeshwe. Mataifa ya jumuiya ya kimataifa lazima ziwe na udhibiti mkali wa biashara za madini yanayotokana na migogoro na kuhakikisha kuwa utajiri wa Kongo unaonufaisha wananchi wa Kongo, maendeleo ya kiuchumi, ajira na pia ndiyo nguzo muhimu kwa ajili ya amani ya kudumu na mustakabali wa maendeleo wa nchi ya Kongo. Tano, tunaomba misaada ya kibinadamu iwafikie wahanga wote wanaoathirika na machafuko hayo yanayoendelea katika maeneo ya vita.
Hususan huduma za kibinadamu, huduma za afya na vifaa tiba viwafikie wahanga wote, hususan wanawake na watoto, ili waweze kupata huduma hizo na waendelee na maisha ikiwa katika hali hiyo ya ukimbizi, pindi tunapotafuta suluhisho la kudumu la amani katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Afrika haiwezi tena kuvumilia mateso ya watu wa Kongo. Kongo sio nchi tu, ni moyo wa Afrika yenye utajiri wa utamaduni, rasilimali na fursa. Mgogoro huu unaoendelea ni usaliti wa ndoto ya Umoja wa Afrika ya mshikamano, amani na ustawi wa pamoja. Viongozi wa Kiafrika hususan ndani ya East Africa na SADC wanapaswa kuonyesha dhamiri ya kweli ya kisiasa kumaliza mgogoro huu. Wakati wa ahadi zisizotekelezwa umepita. Wakati huu ni wa kuchukua hatua na ni sasa. Kwa watu wa demokrasia ya Kongo, uvumilivu wenu na msukumo kwa dunia, tunasimama nanyi katika harakati zenu za kudai amani, haki na hadhi. Pamoja tutahakikisha kwamba mustakabali wa Kongo hauandikwi tena kwa damu, bali utabeba matumaini mapya, fursa na ustawi kwa ajili ya maendeleo ya taifa hili adhimu. Afrika lazima ichukue hatua. Afrika lazima iongoze. Afrika lazima iponyeke. ACTIVISTA Tanzania tunasimama na ninyi watu wa Kongo kwa ajili ya mustakabali wa maendeleo ya bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Asanteni sana.
ACTIVISTA Tanzania, tunasimama na Kongo. Maliza vita, sambaza upendo.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.